Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidin nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له. وأشهد أن محمد رسول الله بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومغى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. لازلنا نتحدث عن قصة سيدنا محمد البشري، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن قبل أن أدخل في مادتي مباشرة لازم علي أن أعود في بعض النقاط التي قد قلت لكم. Ikiwa bado tunaendelea katika habari zetu ya kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tupo katika sehemu ya pili ya katika habari hiyo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima kwanza nirudi nyuma kidogo nikukumbusheni kwa pale ambapo tulipaasha, ili tupate kuwa na mubdia nzuri kwa ajili ya kuanza habari hii ama kuiendeleza habari hii. Abdul Muttalib alichimba kisima kile, na baada ya kuchimba kisima kile Abdul Muttalib yakapita miaka, thumma razaqahu Allah asharan min al-awlad, akisha Allah subhana akampa watoto 10 kama alivyoomba dua yake kwa Allah. Katika watoto 10 hawa ambao aliwaomba Sayyiduna Abdul Muttalib, miongoni mwao Haritha akiwa ndo mtoto mkubwa wa Sayyidina Abdul Muttalib. Haritha akiwepo wa pili yake Abu Talib, akiwepo Abbas, akiwepo miongoni mwao Abdallah, akiwepo Aba Lahab. Katika wanawake Arra, Barra, Hakimul Baidha, Safiya. Hawa ni katika watoto wake 10 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala razaqahu Allah, alimpa. Sasa siku moja alipokaa, fadhakara nadharihi, akaikumbuka nadhiri yake aliyoiweka. Alipoikumbuka nadhiri yake aliyoiweka, fadaa auladihi kullah, akawaita watoto wake wote akawakusanya katika kikao chake. Faqala lahum, alafu akawaambia, ya abna, enyi watoto wangu, laqad da'awtu ila Allah wa kuntu ana mundhira, nilikuwa niliomba kwa Mwenyezi Mungu nikiwa mimi ni mwenye kuweka nadhiri. Niliomba kwa Mwenyezi Mungu ikiwa mimi ni mwenye kuweka nadhiri. La in razaqani Allahu asharan min al-awladi la aj'alanna wahidan minhum qurbanan lillah, Ay la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah, yani Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 nitamfanya mtoto mmoja iwe ni zawadi yake, nitamchinja na huyo mtoto nikisha kumchinja arudi kwa Mola wake, iwe ni kama zawadi. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ahadi munazozitekeleza baina yenu kwa Mwenyezi Mungu au baina yenu na watu, hakikisheni ahadi hizo munazitekeleza, sababu mtakuja kuulizwa kesho kiyama. Qad nadharta, uliweka nadhiri wewe, walam tuaddi nadharik, lakini hukuitimiza nadhiri yako uliyoiweka. Kuna watu uko mitaani wameweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinifanikisha mimi, nikifanikiwa na hili na hili, basi kwa hakika nitafunga kwa muda wa mwezi mmoja kamili pasi na kuacha. Allah alimfanikisha na yale, halafu ile saumu yake aliyoweka nadhiri hakuitekeleza mpaka sasa. Kuna wengine waliweka nadhiri, mimi Mwenyezi Mungu akinifanya nimepasi katika masomo yangu, basi wallahi nitalisha maskini kwa sababu ya kitendo kile cha kunijalia mimi. Allah akamjalia akafanikiwa, nadhiri ile aliyoweka hakuitimiza. Watu walikuwa wakiogopa ahadi zao wanazoziweka wakati huo, wakiogopa miadi walikuwa wanaifungamanisha baina yao na watu wengine, walikuwa wakiogopa kuisaliti hata nyoyo zao. Lakini sisi hatuogopi kabisa, hatuogopi. Tunaweka nadhiri na bali hatufanyi kile tunachokinadhiri. Tunaweka nadhiri na bali hatutekelezi kwa yale ambayo tumewekea ahadi. Haya ndio mambo yanayokwenda sasa hivi katika jamii zetu. Kesho kiyama kutakuwa kuna adhabu kali kwa watu kama hao wenye makosa makosa. Kutakuwa kuna adhabu kali ikiwa sisi tutakuwa hatutakuwa ni wenye kujibadilisha na sifa hizi potofu tukakaa katika sifa sahihi. Allahumma nsurna min adhabika ya Rabbi, tunusuru sisi kutokamana na adhabu zako. Sumia al-insanu bikathrati nisyan, sisi tumeitwa wanadamu kwa sababu tunasahau sana, tumeshafanikiwa hatukumbuki tena. Allah awe pamoja nasi katika kila jambo letu tunalolifanya. Msikilize Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, wakati Bibi Maryam anataka kuzaliwa na mama yake Hinna bintu Faqud aliposema maneno mazito, alisema nini? Wa idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa adh-dhakaru kal-untha wallahu a'lamu bima wudi'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim. Bibi Maryam, Bibi Hinna bintu Faqud, mke wake Sayyidina Imran ibn Mathan ibn Hajhir ibn Lawi ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Imran alikuwa akiwa na mkewe anaitwa Hinna. Bibi Hinna aliyeka nadhiri, ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Aliyeka nadhiri gani? Alisema, ya Rabbi in razaqani Allahu waladan la aj'alannahu khadimuka fi baitika maqdis, ukinipa mimi mtoto wa kiume nitakuja kumfanya mtoto huyo wa kiume kuwa ni mtumwa wako katika msikiti wako Baitul Maqdis. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipokuja kujifungua akasema kumwambia Mola wake, ya Rabbi, umenipa wa kike, nimezaa wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha wallahu a'lamu bima wudha, Mwenyezi Mungu anajua kwa nini mmezaa wa kike. Walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamke hawi sawa na mwanamme. Inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim, namwita Maryam na kwa hakika mtoto huyu ninamhifadhi kwako kutokamana na shaitani aliyekuwa muovu aliyepotea, yeye na kizazi chake.
Akalelewa na Zakaria. Zakaria mtoto wake akawa anaishi katika ile masjid, yani Zakaria huyu Bibi Maryam alipomlea akawa anakaa katika Baitul Maqdis. Ile ile nadhiri yake aliyoiweka kutaka kuivunja, hata kama kazani wa kike, lakini almuradi kwamba yule mtoto aliyeka nadhiri akakae msikitini, awe ni khadimullah fi Baitul Maqdis, awe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu katika Baitul Maqdis, lakini alitekeleza ahadi ile aliyoiweka. Sasa na Abdul Muttalib anawaambia watoto wake, laqad nadhartu nadhran ila Allah, niliweka nadhiri mimi, la in razaqani Allahu asharan min alawladi la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah, Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja wao iwe ni zawadi ya Allah. Sasa tayari leo kashanipa watoto 10. Man yuridu dhak, nani mwenye kuyataka hayo? Nani atasimama yeyote kuja kukusudia yeye, baba mimi nichinje, mimi ndo nitakuwa zawadi ya Allah. Watoto walichokisema kwa baba yao, if'al kama nadharta ya abana, fanya kama ulivyoweka nadhiri ewe baba yetu. Maneno haya ukiyachukua yatakupa picha ya Sayyidina Ismail akimwambia baba yake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mwanangu, nimeota katika usingizi wangu ninakuchinja, unalionaje swala hili? E baba yangu, fanya kama ulivyoota. Ya aba, ya aba, if'al, fanya kama ulivyopewa amri katika usingizi. Hiyo ni amri kutoka kwa Mola wako, utanipata mimi niko katika wenye kusubiri. Kamchukua akaenda zake kwa ajili ya kumchinja. Hii utapata picha zinafanana baina ya wakati wa Sayyidina Ismaili pamoja na baba yake Ibrahim na wakati wa Sayyidina Abdul Muttalib. Kuna ibra ya mambo haya wa Mwenyezi Mungu anayatengeneza, analeta kitu kizito mbele. Ndio maana anataka kuyafanya haya makusudi na makubwa watu wayajue. Waqsasil qasasa la'allahum yatafakkarun, hebu waeleze habari za visa, watapata kufikiri. Kabla ya Mtume Muhammad, haya ndio yaliyokuwa yakitokezea Waislamu, lazima tuyapate kuyajua na kuyazingatia. Abdul Muttalib wakati huo akakosa rai, amchukue Abdul Muttalib, amchukue Abu Talib akamchinje. Mtaani ataonekana kwamba mtoto wake alikuwa hampendi. Au mchukue Abdullah, itaonekana kwamba kuna nuksani baina ya Abdullah pamoja na baba yake. Amchukue Safia Arra Barra Hakim al-Baita, nani atamchukua? Na tayari alishaika nadhiri. Ikaja rai, piga kura. Kura manake ni piga kura, mtoto gani atoke. Pale katika mji wa Makka karibu na Al-Kaaba pembeni kulikuwa kuna bwana mmoja maarufu, kazi yake ni kupiga kura. Bwana huyu huwa anafanya uchaguzi wa yupi atakayekwenda kuchinjwa. Watoto wakaandika majina yao yote 10, wakapeleka majina yao katika qur'a. Na qur'a ilikaa kama mfano wa kiwe, zinaingizwa majina halafu inapigwa qur'a ile, jina litakalotoka ndilo jina la huyo aliyekusudiwa. Wakarudi zao, majina yakaandikwa. Baada ya majina kuandikwa yote, Abdul Muttalib akayachukua majina yale akaenda zake kupiga qur'a. Akipiga zake qur'a Abdul Muttalib, likatoka jina. Likitoka jina, wanalichukua wanaliangalia jina lile ni Abdallah Abu Rasulillah. Abdallah ndio jina lake lililotoka. Akamwambia mpiga qur'a, irji maratan ukhra, rudi tena. Ikapigwa tena, ikapigwa kura, likatoka jina kwa mara nyingine tena, likasomwa jina lile ni Abdallah. Kamwambia rudi tena, piga tena kura. Ikapigwa tena kura, Ikatoka tena jina ni Abdallah. Hapa akasema sina msalia mtume tena, Abdallah njoo tukakuchinje. Akachukua miwal zake na mtoto wake Abdallah na kwenda naye chini Alkaaba kwa ajili ya kutekeleza, annahu yuridu an yuaddi nadhara, anataka kuitekeleza nadhiri yake aliyoiweka. Akiwa anataka kumchinja sasa mtoto wake, fajau alaihi alquraish, wakaja makuraishi kwake, wahum yanfiruna alaihi, wakiwa wanamkimbilia. Ya Abdallah, ya Abdul Muttalib, madha tafal, nini unafanya? Akasema ana uaddi nadharati, mimi ninaitekeleza nadhiri yangu. Nilimwambia Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja, na huyu ndo leo namchinja. Nimepiga kura, nimeona kwamba mtoto huyu ndiye anastahili kuchinjwa, naona namchinja sasa, ni wakati wake. Wale wakamwambia la tafal, fa'alam, jua ya kwamba idha fa'alta dhalik, pindi utakapokuja kufanya hayo, nahnu min waraak, sisi tupo nyuma yako. Annaka raidul ardi, wewe ndiyo sayyidul ardi, sayyidul Quraish. Idha fa'alta wa nahnu naf'al kama fa'alta, ukifanya hivyo na sisi tunafanya kama utakavyofanya. La taf'al dhak, usifanye hivyo, itakuwa hali ndio hiyo hiyo, kila utakayekuja watoto wanazaliwa wakichinjwa, wanazaliwa wakichinjwa, kwa sababu kalianzisha kiongozi wa umma ni wewe Sayyidul Quraish. Abdul Muttalib akasema sasa nifanye nini ili niweze kuondosha hizo fikra zenu katika kichwa? Wale wakasema twenzetu kwa wanachuoni Bani Saad. Na Bani Saad huko Waislamu ndipo walipokuwa wakitoka wanachuoni wengi sana kwa wakati huo, hata lugha ilikuwa imesomeshwa huko. Tutaona baadhi ya vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyovichuma akiwa zake Bani Saad. Na Bani Saad ilikuwa ni kama bush, shamba ambapo watu walikuwa wakienda kujifundisha lugha wakati huo. Haya, Abdul Muttalib akakubaliana nao, twenzetuni Bani Saad. Wakatoka wakielekezao Bani Saad. Wakifika kwa mwanachuoni Bani Saad, wakampa habari yote, anna Abdul Muttalib nadhara ila Allah, Abdul Muttalib aliyekanadhiri kwa Mwenyezi Mungu, in razaqanihi, atakapopewa yeye na Mwenyezi Mungu ashara min al-auladi, atakapopewa yeye watoto 10, la adhbahanna wahidan minhum, la yadhbahanna wahidan minhum qurbana lillah, atamchinja mmoja katika wale 10 iwe ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Unasema nini alim? Alim akasema mambo yenu ni mepesi kabisa. Mambo yenu hayo ni mepesi kabisa. Chukueni jina la mtoto wenu pamoja na ngamia 10. Jina lake Abdallah. Chukueni na majina 10 ya ngamia, yaandikeni katika kila kikaratasi. Jamal, karatasi moja, ya pili ngu, Jamal, Jamal, Jamal. Wote ukisha kuandika Jamalun katika kikaratasi, kusanya pamoja, piga kura. Jina likitoka la Abdallah, ongezeni tena ngamia 10. Jina likitoka la ngamia, idadi ya ngamia mlioipiga kura ndio idadi ya ngamia wanaotakiwa kuchinjwa. Wakarudi zao, wakachukua jina la Abdallah, wakachukua majina 10 ya ngamia, wakaunganisha, wakapiga kura. Imepigwa kura, jina lililotoka ni Abdallah. Wakasema ongezeni ngamia wengine 10. Ikapigwa ngamia 10 wengine, kura ikapigwa. Ikapigwa kura, likatoka jina, likichukuliwa jina lilasomwa Abdallah. Hey, Abdallah hii vipi tena? Ikapigwa tena kura, jina lililotoka Abdallah. Wakaongezwa wengine 10, ikawa ni 40, 30, 40 mpaka 100. Wakati wanatia ngamia 100, majina ya ngamia 100 pamoja na jina la Abdallah, jina lililotoka ni la ngamia Jamal. Likisoma jina Jamal. Wakarudisha tena, haiwezekani kweli. Ikapigwa kura pale, likatoka jina likisoma ni ngamia Jamal. Akasema piga tena. Ikapigwa tena mara ya tatu, jina lililotoka ni Jamal, ngamia. Akasema qad ittafaqa Allah, ameshakubali Mwenyezi Mungu bimi'ata naqa, kwa ngamia 100, Ala an tansura Abdallah, juu ya kumnusuru Abdallah. Qad ittafaqa Allahu bimi'ata naqatan, kachinjwa ngamia 100 katika ardhi. Ngamia 100 waliochinjwa wale watu wakala wakashereheka, kwa sababu tayari amenusurika Abdallah. Wakati huo Abdallah na umri wa miaka 19. Baada ya kukatika wakati, muda na saa kusogea mbele, Abdul Muttalib akamwona mtoto wake anahitaji kuwa na mke sasa. Upande wa kushoto huku kuna bwana anaitwa Waraqa ibn Nufal. Waraqa ibn Nufal ni mwanachuoni mkubwa, habrul ilm, ni mtu ambaye ana elimu. Mwanachuoni huyu alikuwa kabobea katika vitabu vya Taurati, Injili na Zabur, ilikuwa anavijua sana vitabu hivi. Mwanachuoni huyu akiitwa Waraqa ibn Nufal, na alikuwa akifahamu vizuri kwamba katika ukoo wa Quraishi wa pale Makka atakuja kutokea mtoto anayeitwa Ahmad. Mtoto huyo atakuwa ni mtume katika ummat al-akhira. Waraqa ibn Nufal akawa anafanya bahthi yake kutafuta tafuta wapi anaweza akatoka mtoto yule. Akapata taarifa kwamba mtoto anayeitwa Abdallah kutoka katika nyumba ya Abdul Muttalib anahitaji kuoa, anatafutiwa mke. Baba yake yupo katoka ardhi ya mbali kwenda kumtafutia mke huko bwana Abdul Muttalib. Sasa Waraqa ibn Nufal ana dada yake anaitwa Ruqayya bintu Nufal. Akamwambia, ya Ruqayya, ukhruji, nenda, toka toka, ila Abdallah, nenda mpaka kwa Abdallah. Ukisha kufika kwake mwambie ya kwamba akuoe. Wakhbiri alaihi ala an tuzawijuki, mwambie yeye akuoe wewe. Akaenda Ruqayya bintu Nufal mpaka kwa Abdallah. Akifika kwa Abdallah ibn Abdul Muttalib akamwambia, ya Abdallah, hal anta satuzawijuni, hivi wewe utanioa mimi? Abdallah akasema, la uridu an ukhalifa abi, sitaki kumkhalif baba yangu, sitaki kumwendea kinyume baba. Baba akaenda kunitafutia mke huko katika ukoo wa Wahab Kilabe, anataka kuniletea binti wa kike wa kuoa, kwa hiyo siwezi. Akikosa huko nitakuja kukuoa, akipata ndo basi tena. Waraqa ibn Nufal akaja akapewa taarifa na dada yake Ruqayya kwamba Abdallah ameenda kutafutiwa mke, na mke kweli akatafutiwa, akapatikana binti mmoja mrembo anayeitwa Amina bintu Wahab. Amina bintu Wahab. Na qad ijtamaa nasabuhu, nasabu ya huyu bwana Wahab imeungamanika na nasabu ya Abdul Muttalib bi khamsata jadd, katika babu watano. Babu watano huko ndo anakuja kukutana naye Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Ma'an ibn Adnan ibn Mudrikata ibn Ilyasa ibn Ma'ad ibn Ma'ad ibn Mudrikata ibn Ilyas. Alafu inakuja mpaka kwa mtoto wake Sayyidina Ismail ambaye akiitwa Adnan. Adnan anakuja kwa Sayyidina Ismail, Ismail ibn Ibrahim. Wanasema baadhi ya maulama, ikifika katika hii Adnan, hapa kuna ukoo mwingine mrefu mpaka umpate huyo Ismail, lakini kutokamana na kukosekana majina yao, ilipofikia katika jina la Adnan, hapa wakatulia zao. Sayyidina Abdul Muttalib akamwozesha mtoto wake Abdallah, mtoto wake anayeitwa au binti anayeitwa Amina bintu Wahab. Wakaishi katika usiku huo wa ndoa. Baada ya harusi kufanyika, usiku wa ndoa ukafika. Na baada ya kufika usiku wa ndoa yakatokea yaliyotokea. Akaja mwenye kutangaza, fanada, akatangaza kwa watu, ya aljamaa, enyi watu, kesho umetokea msafara wa kwenda zetu Sham kwa ajili ya biashara.
Sasa jikusanyeni, twende zetuni tukafanye kazi ya biashara huko Sham, Syria. Abdallah alipoamka asubuhi akamwambia mke wake Bibi Amina, usiku wa leo tumepata taarifa ya kwamba kesho tutaondoka, basi biidhnillahi nitaondoka na mimi nitakuacha hapa, nikirudi nitakuwa pamoja nawe. Msafara ukatoka zake na Abdallah akiwepo katika msafara huo, wakaelekea zao Sham. Wakati wapo njiani wanaelekea zao Sham, qad nazala ala Abdallah maradhun la dawaa fihi, yakampata maradhi baba yake Mtume Abdallah, maradhi ambayo hayakuwa na dawa. Maradhi hayo aliyoyapata Abdallah yalimfanya asiendelee na safari tena, akaishia katika ardhi ya Madina. Akifika katika ardhi ya Madina, Abdallah akaishi pale, kulikuwa kuna ammi zake na wajomba zake wengine, akakaa pale Abdallah. Watu wakielekea na msafara wao. Wakati wanarudi watu msafarani kule, ukampitia Abdallah, wakampata Abdallah maradhi yake yamezidi tofauti na walivyomwacha. Msafara ukafika mpaka nyumbani. Wakati unarudi, Bibi Amina yuko zake chini ya mlango akitizama msafara unaoingia. Kwa sababu gani? Anataka kumpa habari mume wake kwamba tayari katika tumbo langu ninahisi harara, ninahisi joto joto, kwamba tayari mtoto ameshaingia kwa tumboni. Anataka kumpa habari njema mume wake kwamba tayari nimeshapata mtoto, hamila, laqad hamiltu alhamla, tayari nimeshabeba mimi ujauzito. Lakini kwa kadri alipokuwa akitizama vizuri alichokiona, tuje katika darasa la tatu, twende tukakiangalie alichokiona Bibi Amina bintu Wahab, ili Allah atupe taufiki ya kuyajua maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.